Kwingineko mtazamaji, ni kwamba taifa limepata hasara ya shilingi bilioni 6 tangu maandamano yaliyoshuhudiwa hivi majuzi huku nchini yalipoanza, kulingana na takwimu kutoka kwa halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA.
Hatibu wa serikali Isaac Mwaura akielezea kusikitishwa kwake na ghasia za mara kwa mara, alitoa wito kwa vijana na waandamanaji wengine kufikiria upya kuhusu mipango yao ya kufanya maandamano zaidi.
Serikali imeeleza masikitiko yake makubwa kuhusiana na vurugu zilizoshuhudiwa humu nchini kwa muda wa mwezi mmoja uliopita. Serikali imeibua wasiwasi kuhusu athari kubwa ya maandamano hayo kiuchumi, ambapo wafanyabiashara kote nchini wamenakili hasara kubwa na wengi wakilazimika kufunga biashara zao wakati wa maandamano.
Kulingana na KRA, tayari tumeweza kupoteza shilingi bilioni 6 kutokana na maandamano haya, na hiyo inamaanisha kwamba tukiendelea kufanya hivi hata kazi za watu zitaharibika na vijana wetu hawataweza kupata ajira ipasavyo.
Akizungumza na wanahabari katika jumba la KICC jijini Nairobi, hatibu wa serikali Isaac Mwaura alitoa wito kwa vijana na waandamanaji wengine kufikiria upya kuhusu mipango yao ya maandamano zaidi, akisema kwamba masuala mengi yaliyoibuliwa tayari yameshughulikiwa.
Yale matokeo yao yameweza kuafikiwa na Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto, ambaye tayari ameweza kulivunja baraza la mawaziri, ameweza kutia sahihi ule mswada wa IEBC, Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi. Pia ameweza kupunguzia makadirio ya fedha katika afisi fulani. Tunatoa kauli mbiu kwamba tumesema tuwe na dialogue, tuwe na mazungumzo. Ningependa kutoa mwito kwamba mazungumzo haya yaanze katika manyumbani mwetu. Wazazi tuwazungumzie watoto wetu, kwa sababu tusiharibu nchi.
Aidha, Mwaura ametoa wito kwa wananchi kukumbatia uzalendo na kushirikiana katika kujenga nchi yenye amani na maendeleo.